Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameongezewa mashitaka katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha huku mahakama ikipanga kusikilizwa wiki mbili mfululizo kesi hiyo ambayo imekuwa ikivutia umati wa watu. Aidha, kesi ya awali jinai namba 66 ya mwaka 2021 unyang'anyi wa kutumia silaha inamkabili Sabaya na wenzake wawili ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Arusha baada ya upande wa Jamhuri kuomba kufuta kesi hiyo chini ya kifungu cha 192 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai. Katika kesi hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Omoro, upande wa Jamhuri iliwakilishwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, wakili wa serikali mwandamizi Abdalla Chavula na wakili wa serikali Baraka Mgaya. Utetezi ulikuwa ukiwakilishwa na mawakili Duncan Ola na Moses Mahuna, ambapo watuhumiwa wengine ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura. Baada ya shauri hilo la kwanza kufutwa na wakili Kweka aliomba mahakama hiyo kuifungua kesi hiyo upya katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo wakili Ola alieleza mahakama kuwa hawana pingamizi na hoja hiyo kwani ni haki yao na iko ndani ya sheria. Baada ya watuhumiwa hao kufutiwa kesi hiyo, walisomewa mashitaka mapya katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka huu na kusomewa mashitaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha na Jamhuri kudai kuwa watakuwa na mashahidi 10 na vielelezo 10 katika shauri hilo. Akiwasomea makosa hayo, wakili Chavula alidai kosa la kwanza ni unyang'anyi wa kutumia silaha linalowakabili washitakiwa wote watatu, ambapo wanadaiwa Februari 9, 2021 katika mtaa Bondeni jijini Arusha waliiba shilingi milioni 2.76 mali ya Mohamed Saad. Alidai kuwa kabla na baada ya kufanya wizi waliwashambulia Numani Yusin, Harijin Saadi Harijin, Bakari Msangi, Salimu Hassani na Ali Shaban kwa kuwapiga, na walitumia silaha aina ya bunduki ili waweze kupata kubakia na mali hiyo. Chavula alitaja shitaka la pili kuwa ni wizi wa kutumia silaha ambapo Februari 9, 2021 katika mtaa Bondeni wanadaiwa kuiba fedha shilingi 390,000 mali ya Bakari Msangi ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha, na kabla ya kufanya tukio hilo walimfunga pingu na kumpiga na kumshambulia huku akimtishia na bunduki. Shitaka la tatu linalowakabili washitakiwa wote ni pia ni wizi wa kutumia silaha ambapo wanadaiwa katika mtaa huo waliiba shilingi 35,000 na simu ya mkononi aina ya Tecno mali ya Ramadhani Rashidi, na kuwa baada ya wizi huo walimfunga pingu na kumpiga na kumtisha kwa bastola. Akiwasomea hoja za awali makosa hayo, wakili Chavula alidai siku ya tukio washitakiwa hao wakiongozwa na Ole Sabaya walifika katika duka linalomilikiwa na Mohamed Saad, ambapo mtuhumiwa huyo wa kwanza alijitambulisha kama mkuu wa wilaya Hai na kutaka kujua alipo mmiliki wa duka hilo. Alidaiwa mahakamani hapo kuwa washitakiwa wote watatu waliwaweka chini ya ulinzi watu wote waliokuwemo dukani hapo na kuamuru walale chini, huku akiwashambulia kwa kuwapiga mateke, ngumi na kuwanasa vibao. Alidai washitakiwa hao waliwapekua watu hao akiwemo Msangi ambaye walimnyang'anya fedha taslimu shilingi 390,000 na simu zake mbili, na kuwa waliiba shilingi milioni 2.76 ambazo zilikuwa mauzo ya duka hilo. Baada ya watuhumiwa hao kusomewa mashitaka hayo na kuyakana, hakimu huyo ameahirisha shauri hilo na kulipanga kusikiliza kwa muda wiki mbili mfululizo kuanzia Julai 19 hadi Julai 30 mwaka huu, ambapo pia wakili Kweka aliomba kesi hiyo isikilizwe mfululizo. Awali kesi hiyo ilianza kusikilizwa majira saa 6:30 mchana, iliahirishwa saa 8 dakika 3 na kurejea na kuendelea kusikilizwa tena saa 9 dakika 25 baada ya wakili Kweka kuwasilisha pingamizi dogo juu ya hoja za awali, ambapo wakili wa utetezi walitaka kuwajibu washitakiwa wao hoja wanazokubali na wasizozikubali. Pingamizi hilo dogo lilisababisha mabishano ya kisheria ambapo hakimu huyo alilazimika kuahirisha kesi hiyo kwa muda ili wakili wakatafute maamuzi ya kisheria juu ya suala hilo, ikiwemo ya mahakama ya rufaa yanayoonyesha msimamo walichowasilisha kwa Jamhuri. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu huyo amesema wakati washitakiwa wanasomewa hoja za awali, hata kama wana uwakilishi mahakamani, kazi ya mawakili wao Inakuwa ni kufanya mashauriano na wateja wao, na washitakiwa ndio wanapaswa kujibu hoja wanazokubali na zile wanazozikataa. Kutoka hapa mkoani Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital.